Nasikitika kusema kuna watu ambao hawakuwepo katika eneo lile la ajali, lakini wanadiriki kusema tulifanya uzembe sisi viongozi tuliokuwepo kuwasaidia majeruhi, hususani Mheshimiwa mbunge. Majina yangu naitwa Victoria Gerald Mapesa, ni diwani viti maalum tarafa ya Inchugu nayeishi katika kata ya Silali. Kwa namna ya pekee kabisa nitoe salamu zangu za pole kwa familia ya babangu na mamangu Mzee Matalo kwa kumpoteza kijana wenu mpendwa Justine Matalo. Mwenyezi Mungu awajalie nguvu na awafunge mkanda muweze kuvumilia msiba huu na muweze kuupokea kwa moyo thabiti. Nitoe pole kwa kaka zangu, wadogo zangu na wadogo zangu pia wa kike kwa kumpoteza mpendwa wetu Justine. Niseme neno, tukio la ajali lilitokea Itilio. Mimi kama diwani wa viti maalum nilikuwa nimeongozana na timu yangu ya Silali. Uhalisia wa tukio lile wakati linatokea, mimi nilikuwepo. Nilishiriki mwanzo mpaka mwisho, na mimi ndiye niliyeweza kuja na marehemu nikiamini ya kuwa Justine amezimia, hajafariki, kufanya juhudi ya kumkimbiza hospitali nikiwa nawasiliana na ndugu zake. Lakini kabla ya kufika hospitali ya wilaya tuliweza kubaini kwamba Justine ameshakata roho. Ndipo tuliamua moja kwa moja kuja kwenye kituo cha Silali na tukaacha zoezi linaendelea kuwachukua majeruhi kupelekwa hospitali ya wilaya kwa jitihada ya mheshimiwa mbunge pamoja na viongozi wote waliokuwepo wa vyama na serikali, viongozi wa TAFA michezo wilaya na viongozi wa timu husika. Nasikitika kusema kuna watu ambao hawakuwepo katika eneo lile la ajali, lakini wanadiriki kusema tulifanya uzembe sisi viongozi tuliokuwepo kuwasaidia majeruhi, hususani Mheshimiwa mbunge. Nithibitishie umma hii na waombolezaji yote, mbunge alipambana kufuatilia hali za majeruhi na hatimaye kuwafikisha hospitali, na majeruhi walioonekana hali zao haziko salama sana, aliweza kuita ambulance na mgonjwa huyo alipelekwa Musoma kwa ajili ya matibabu zaidi. Ndugu zangu, tukio linapotokea kwa mwingine unaliona jepesi, unaliona ni rahisi. Imagine kama wewe na mimi ambao tunafanya ziaka katika msiba huu ungepatwa na tukio hili, je, ungeweza kuyafanya unayoyafanya? Tuko hapa kwa ajili ya kutoa faraja. Tuko hapa kwa ajili ya kutoa pole, sio kuja kufanya kejeli kwenye misiba ya wengine. Omba ufiwe. Ndugu zangu, kufiwa ni kazi ngumu. Kufiwa unaona kama aibu yote iko kwako. Naombeni tujirekebishe ndugu zangu, niko chini ya miguu yenu, naomba sana.